Kauli yetu ya mwisho ni kwamba ndani ya siku 14 endapo Maganga pamoja na Leah hawatajihuzuru, ofisi ngazi ya wilaya tutafunga, ofisi ngazi ya mkoa tutafunga, na wao tunawahitaji wajihuzuru. Kwa sababu gani? Kila leo kumekuwa na migogoro, migogoro ndani ya chama haishi. Hivi ndugu mwandishi wa habari, nikuulize swali dogo tu. Umeteuliwa leo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu wewe unamgomea mwajiri ngazi, tena umepewa nafasi ya wilaya unaikataa, unakalia chama. Mimi ndio mwajiri wake Leah pamoja na Bwana Maganga, mimi ndio mwajiri wake kwa sababu nakatwa 2%. Aliona kwamba ndani ya chama kuna upigaji, ndio maana akaona kwamba huko ninapoenda huko kwenye wilaya huko sitapata hela. Hilo ndo la msingi. Sasa kwa mantiki hiyo basi, sisi tunaomba kwa kauli moja, Geita kama hawatajihudhuru basi tunafunga ofisi zote ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Pili, endapo hawatawarudisha hawa kuti wote 18 pamoja na wote warudi na pamoja na wale wawakilishi wote warudi kwenye nafasi zao, maana sisi ndio tuliowachagua, sio wao.
Kuonyesha dharau na kiburi kwa viongozi. Viongozi hao wamekaidi maelekezo kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ya tarehe 15 mwezi wa 6 2023 yenye kumbukumbu namba DA 27380 1294 kwa kufanya kikao licha ya kuwepo zuio. Aidha, unaweza kutumia fedha kumhonga yeyote yule. Katibu mkuu amekuwa msemaji mkuu zaidi ya swala hili lenye kuonyesha jeuri na matumizi mabaya ya fedha. Hizo zote ni 2% zetu sisi walimu. Wajumbe wa kamati ya utendaji wamejiridhisha kuwa hali ya mahusiano kwa watumishi wa chama makao makuu ni mbaya sana. Naposema wajumbe, nasema wajumbe wa kamati kuu ya utendaji wamejiridhisha kwamba hali ya mahusiano kule juu ni mbaya sana. Watumishi wengi hawana amani kwa kuwa wamekuwa wakibaguliwa wazi wazi. Uwepo wa wimbi kubwa la walimu kuendelea kujitoa chama cha walimu Tanzania na kujiunga CHAKUWAWATA ni matokeo ya uongozi mbovu na ulioshindwa kutekeleza majukumu yake. Hali hii ni matokeo na uthibitisho wa wanachama kutokupata huduma. Ndio maana unaona watu wengi wanatoka chama cha walimu wanakwenda CHAKUWAWATA. Lakini pia kushindwa kutoa vitambulisho vya wanachama. Mpaka sasa hivi kuna wanachama wamejiunga, wapo wa mwaka jana, mwaka juzi, lakini vitambulisho hawana. Na hii inatokana na vitambulisho kwa wanachama, hali ya kuwa alishatengewa bajeti na Baraza la Taifa kwa muda mrefu. Hali hii imepeleka wanachama kuhoji. Huku sisi katika ngazi ya chini za wilaya, ngazi ya mkoa, tunapata hoja nyingi sana kutoka kwa wanachama. Vitambulisho, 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 lakini bajeti ilishatengwa na fedha ilishatumwa, ilishatoka kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, lakini mpaka leo vitambulisho havijatoka. Lakini pia mahusiano yasiyoridhisha kati ya chama na serikali katika utendaji. Hili eneo nafikiri nchi nzima inatambua. Ndugu wanahabari, walimu na umma wa Tanzania, ni dhahiri kuwa pamekuwepo na mahusiano yasiyoridhisha kiutendaji kati ya serikali na chama cha walimu Tanzania. Hali hii ni matokeo ya viongozi hawa kukataa uteuzi waliopewa na Mheshimiwa Rais. Viongozi wengi wa serikali na taasisi zake wameonyesha kutokuwa na imani na viongozi hawa walioonesha jeuri na kiburi kwa Mheshimiwa Rais na wananchi, Mheshimiwa Rais wa nchi na mwajiri mkuu, na hivyo kutokuwapa ushirikiano. Mfano mzuri ni kikao cha viongozi wa elimu taifa REDEOA. Katika kikao chao cha mwaka 2023 kilichofanyika jijini Mwanza, walikataa kutoa ushirikiano kwa chama kwa sababu hiyo, na wamekosa uthubutu wa kufanya hata ziara za ndani ya chama, kwani wanachama wanahoji ikiwa wamekosa nidhamu na utii kwa Mheshimiwa Rais wa nchi, matatizo ya walimu wanaowatetea watayapeleka wapi? Wewe umepewa nafasi, kwa nini unang'ang'ania ndani ya chama cha walimu? Huku kuna nini? Kama huyo ambaye amekupa anatupa sisi matatizo yetu anaweza kutatua, ambaye ndio mwajiri mkuu. Sasa wewe amekupa promotion ya kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine, unaligomea. Ni nani ambaye ataweza kusimama tena kuongea naye ili hii habari iweze kufika kwamba sasa walimu wana shida hizi, tutazipeleka kwa nani?
Ina maana hapo tayari tutaweka mgogoro au daraja kati yetu sisi na serikali, na yule ndio mwajiri wetu sisi, ambapo yule mwajiri mkuu ndiye anayetupa sisi wenyewe kupata 2% ndani ya chama. Lakini pia tuna taharuki iliyopo kwa wanachama wa chama cha walimu Tanzania kukihama chama chao. Watu wanahama chama. Ukienda mikoa mingi sema watu hawajasimama katika place kueleza na yenyewe ya kwao, lakini watu wanahama chama cha walimu. Maafisa utumishi wanayo habari, chama cha walimu watu wanahama. Kwa nini wanahama? Sasa tunakuja na swali. Kuna tamko ambalo lilitolewa kwenye vyombo vya habari tarehe 10 Juni 2023 na Rais wa chama cha walimu Leah Ulaya. Ndugu wanahabari, walimu na umma wa Tanzania, mbali na mambo mengine, tamko lilijielekeza zaidi kwenye utaratibu wa kile kikao na sio kujibu hoja za wajumbe 18. Jambo la msingi lililogusa zaidi ni uvunjaji wa katiba, kitu ambacho taratibu za kawaida zilifuatwa mpaka kufanyika kikao. Napenda kuujulisha umma wa walimu na Watanzania wote tamko lake kwenye vyombo vya habari pia lilivunja katiba na tunalilaani kabisa, kwani alipaswa kusema ya kwenye kikao, na kikao halali lazima akidi itimie. Hakufanya hata mawasiliano na wajumbe 18. Kutetea maovu ni kuvunja katiba kwa kiwango cha juu. Ndugu wanahabari, tunataka Comrade Rais ajitokeze mbele ya vyombo vya habari, awaeleze walimu na Watanzania kwa nini yapo mambo makubwa yamewahi kutokea na yeye hakutoa place. Tunayemsema ni Rais Leah. Mfano, aseme nini kilimvutia au nini kilimshawishi siku za hivi karibuni kukataa uteuzi wa kuwa mkuu wa wilaya na kuamua kuendelea kuongoza walimu. Namba 2, awaambie walimu matatizo ya Mwalimu House na kampuni ya TDCL. Ameshindwa vipi kusimamia kama rais? Awaeleze walimu hali ya benki yao MCB. Viongozi wanapoandika kwenye mitandao kuchafua wenzao, wanafadhiliwa na nani? Amechukua hatua gani? Kwa nini anavunja katiba kwa kutoitisha vikao na kufanya maamuzi peke yake?
Sisi kama walimu wa Geita tunalaani kwa nguvu moja na kwa kauli moja, wamevunja katiba kwa sababu viongozi wetu walikuwa wanahoji 2% zetu. Sisi ndio wahanga wa 2%. Wamehoji na wakatumia 2% kuwahonga wajumbe kukubaliana na uozo ili kujinufaisha. Kwa hiyo kikubwa ni kutafuna pesa zetu, hazina mwangalizi, kama vile ni mzigo wa bibi wanagawana gawana tu. Kwa hiyo sisi walimu wa Geita tunalaani kwa kauli moja, na Mama Samia kama anatusikiliza atusaidie hii kero iishe, ili walimu tuwe na amani, kwa sababu amani imepotea.